Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanatembea kwenye mikosi, wengine hawaolewi, wengine hawaoi. Hii watu wengi unaweza kumuona hata mtu labda ni mzuri mzuri wa sura, anaweza akatengeneza familia yake akakaa na familia, lakini hawezi kuolewa. Mwingine anaolewa siku mbili tatu anaachika. Anaolewa siku mbili tatu. Na mwanaume mwingine anabadilisha wanawake kama nguo. Hii ni shida. Ana tatizo huyo, ana matatizo. Bwana, unajua ndugu zangu, tukikaa kwenye baraka za Bwana hakuna mwenye kubandua baraka. Amen. Hamna kabisa. Mtu asikudanganye, asikudanganye watu. Unajua ndugu zangu, tumedanganywa sana na watu. Watu wengi, na shetani amekuwa na watumishi wengi wanapishana. Wana kusema unajua wewe ni wa Mungu. Na yeye shetani ametengeneza mtandao wake akupate wewe. Kwa hiyo lazima katika siku zetu za mwisho ambayo tunaishi hizi, tutulie kwenye madhabahu. Kama Mungu amekuleta hapa, tulia, usibabaike babaike. Unajua kubabaika ndio matatizo. Watu wamekuwa na wasiwasi. Ndio maana laana anasema kwamba hapa hata magonjwa, Mungu anasema kwamba roho za hofu zitakuja kwako, zitakukabilia mji wako. Ndio maana watu wengi ukiangalia taifa lililolaaniwa unaweza kuona watu wanakufa kwa kifo kimoja wengi. Taifa lililobarikiwa utaliona lililobarikiwa. Ndio maana nataka niseme ndugu zangu, usikirikiri maneno mengine. Unajua, amini watumishi wa Mungu walio hai. Kuna watumishi bandia wapo ambaye wanajiita ni wa Mungu lakini si wa Mungu. Wanamtaja kwa mdomo Mungu. Mimi sisemi hilo, lakini anasema kwamba wewe amini. Angalia hapo, unaambiwa utatembea chini ya laana, na laana hizi hazitakuacha wewe, utakuwa nazo uzao wako, utazaa watoto hawaeleweki, maana watoto hawana akili, mara watoto hawashiki hata masomo. Yaani hizi ni roho ambazo zinasumbua kwenye familia za watu. Lakini mimi nikwambie ndugu zangu, mimi niliambiwa na Mungu, nataka niseme maneno haya juu yako, nitaomba juu yako kwa ajili yako. Unajua Mungu yeye ana utaratibu. Ndio maana nataka kusema, nimeambiwa watu watengeneze madhabahu, wasitembee na laana. Kama nyinyi mmechukua muda wa kufunga siku 40, tulia. Mungu anataka kukutengenezea kitu. Tulia, usiwe na roho ya hofu. Kitu kingine nitakuagiza kwamba nilipewa vitu vitatu, lakini nafikiri muda wangu haunitoshi, kwamba ndugu zangu tutafute roho wa Bwana atuongoze. Na watu wengi hawamtafuti roho wa Bwana, na neno la Mungu linasema, unajua tukisha kujazwa Roho Mtakatifu ndipo tutatembea kwa ujasiri, maana na sisi tutakuwa tumejaa moto wa Bwana. Na mtu mwingine anaweza kukuambia kwamba Roho wa Bwana alikuwa ananena zamani tu, Roho wa Bwana sio kwa sasa hivi. Roho wa Bwana tunaye Yesu, na Yesu baada ya kutoka akaja Roho Mtakatifu. Ndio Roho Mtakatifu tunaye, na tukiongozwa na huyo hatutamkosea Mungu. Kwanza, jambo la kwanza nataka tujazwe Roho Mtakatifu. Ndio nataka nikimbie kidogo ili tuangalie jambo lingine hapa. Jambo lingine ambalo liko kinyume. Hebu tuende tuangalie pia hapo. Kumbukumbu la Torati inasema kwamba kuabudu sanamu. Hebu tuende Kumbukumbu la Torati 29 na aya 18 hadi 20. Some hapo. Soma mtumishi wa Mungu hapo. Twende na Bwana. Amen.
Ikawa asikiapo maneno ya laana hii, ajibarikie mtu huyo moyoni mwake na kusema,
Ndio.
nitakuwa katika amani, nijapotembea katika upotovu wa moyo wangu kwa kuangamiza mbichi na kavu.
Ndio.
Bwana hatamsamehe mtu huyo. Lakini wakati huo hasira ya Bwana na wivu wake vitafuka moshi juu ya mtu yule, na laana yote iliyoandikwa katika kitabu hiki itamkalia juu yake, na Bwana atalifuta jina lake chini ya mbingu.
Asante. Unaona, unaposikia neno la Mungu inasema kwamba mtu anaendelea kujibariki mwenyewe. Unaona? Maana mimi nimebarikiwa Bwana. Yeye. Lakini aendi, Biblia inasema aendi na sheria zinavyoweza kutakiwa. Huyo mtu neno la Mungu linasema kwamba huyo mtu pamoja na kuwa anajibariki, pamoja na kuwa ni yeye mwenyewe anajiletea baraka na aendi na Mungu, huyo mtu mimi siko pamoja na yeye, atatembea na laana. Hii Biblia inasema atatembea juu ya laana pamoja na kuwa anajibariki mwenyewe. Na kwamba hata wale ambao wanakaa nyumbani pako wakae vizuri, wasikae chini ya laana. Anasema hata jina lake huyu mtu nitaliondoa katika dunia. Maana yake atafutwa, alitasikika, mauti itaruhusiwa kuja kwake. Hizi ni laana ambaye zinawafuata watu. Ndio maana ndugu zangu, unaweza kuona laana hiyo inatoka wapi? Laana tunaileta sisi. Kwa hiyo tusitembee na laana. Ndio maana hapa anasema kwamba je, huyu mtu baada ya kusikia neno la Mungu, huyu mtu ambaye bado anajibariki mwenyewe kwamba mimi nimebarikiwa, yeye 1 2 3, hata anaposikia maneno Mungu anasema mimi siko pamoja na yeye, bali anatembea na juu ya laana, na tena itafika muda nifute jina lake katika dunia. Ndio maana Mungu anataka watu wake watakatifu wa Mungu watembee na Bwana. Ndio maana nataka kusema madhabahu yetu hii ambayo tumeiamini sio ya bandia. Ni madhabahu ina uwezo. Ndio maana tunapoita madhabahu ya mbinguni, unaona mashetani yanaanza kuanguka na kutetemeka na kupiga kelele, maana ni madhabahu sio ya kawaida. Ndugu zangu, Mungu ana uwezo. Labda mwanadamu ni mwepesi wa kukengeuka. Mimi nataka nikwambie, vumilia juu ya neno la Mungu. Jipange, kaa na sheria, sio wa kubabaisha babaisha siku mbili, majumapili matatu manne yanapita tena uonekani. Unapokuja ulikuwa wapi? Ah, unajua nilikuwa nimeumwa tumbo, nilikuwa na halisha halisha. Ah, alikuwa mzima tu. Sio utaratibu huo. Mungu anataka muda wake ukifika wa Mungu, nenda umpe Mungu. Kama ni muda wa kutafuta Mungu, amekupa. Ndio maana utatembea na baraka zako hata unapoenda kutafuta kule, kwa sababu unatii sheria ya Bwana. Kama utaondoka kutafuta, Mungu anaenda kukupa, kwa sababu baraka ndio unatembea na baraka za Mungu, utembei na laana tena. Ndio maana tunataka kanisa la Mungu la leo tutembee na baraka za Bwana. Hii madhabahu hii ni ya kuheshimiwa. Madhabahu hii ina uwezo jamani. Hii madhabahu ni madhabahu nzuri ya kutetemesha dunia. Hakuna mtu mwenye kukutisha hata kama angekuwa ni nani. Siku moja mwaka juzi nimeenda kwenye kikao Dodoma, kikao cha taifa. Tukatoka kule, tulitoka kama mida ya saa 12 pale Dodoma. Kukimbia kutoka pale Dodoma kwenda Igunga ni masaa kama 7. Kimbia tukaingia mji wa Igunga usiku. Si unajua tena wakola wengi wapo mijini mle usiku. Tulikuwa na jamaa mmoja. Sasa jamaa akasema nimempigia mtoto wangu aje nichukue hapa. Akasema sawa. Basi baadaye nikatulia, ikafika kama saa 7 hivi. Basi ndugu kawa akaja akachukuliwa na mtoto wake. Mimi sasa nikabaki hapo peke yangu, nisema mimi wacha tu kwanza nilikuwa nimechoka kukaa kwa gari. Nikaona wacha tu nitembee humu mjini, nitembee tu niende kwangu. Nikaondoka. Nilikuwa na mzigo mwingine mgongoni, mwingine nilikuwa nayo hapa briefcase. Katembea, nikatembea, kutembea. Nilipokuwa nataka kuvuka vuka kidogo kaka mji na naenda enda sasa kwa naelekea kama nyumbani. Kuna nyumba za mbunge fulani hivi. Nikaona kuna watu kama vijana wanne wamekaa.
Kwa kona pale ninapokatia kona. Kafika pale wakanisemesha wao kwa lugha zao zile za mitaani tani zile za, wakasema mambo ya kahawa. Mimi sikuwaitikia, nikapita zangu. Nilipotembea tembea na teremka, si nikaona watu wawili wanakuja, wana basikeli zile kubwa zile nita. Jamaa akapita huko mbele, akapaki basikeli, akachomoa panga nyeupe kama imetoka dukani leo. Si akanikuta, kanaambia simama. Nikamwambia una shida gani? Saa 7 hiyo. Simama. Hebu usikii? Naambia nasikia. Sasa akanipiga tochi hivi kwenye macho. Si usimame. Hebu toa hela. Na nikaona na mwingine ananijia nyuma, naye akachomoa panga lake. Jamaa akapitisha panga lake hapa. Toa hela, sisi tunataka hela hapa, leta. Sasa si ndio tunasemaga sasa unaponiambia nisimame bila kusieleza, mimi nitajua. Mimi nilikuwa mjasiri, nikamwambia nitajua. Si useme sisi tunataka hela, leta hapa, kaa chini. Kama ni hivyo nitatii. Nikachukua nikakaa. Nikachuchumaa hiyo. Sasa toa hela ulionazo hapa, weka hapa. Nilikuwa nayo laki na shilingi 7,000 za Tanzania. Nikamwambia nilikuwa ni hilo tu. Si nataka hela hapa. Hela nilikuwa nazo. Nilikuwa nimeweka kwa nguo ya ndani, shilingi 7,000 nilikuwa nimeweka kwa hapa. Nikamwambia mimi sina pesa. Maana yake nilikuwa sina hela ya kuwapa hao. Mwambia mimi sina hela. Akasema huna hela? Akapitisha panga. Hivi wewe unasemaje? Nikamwambia hivi, ni mimi ninapokuambia sina hela uniamini eh? Nikasema hivyo, nimekaza hivyo. Aya, leta simu. Nilikuwa nazo simu ndogo ndogo, nilikuwa sina hii kubwa. Ndogo ndogo nikatomoa nikampa. Akasema na mafurisho haya yana pesa. Nikamwambia sasa mimi haya mafurisho hayana pesa. Kama ni hivyo basi nisimame nivue nguo zangu zote hivi muendelee kucheki. Muone kama mtapata hela. Najua hela ninayo. Nivue nguo sasa. Wasema sasa ufungue hizi begi hivi uangalie. Nikamwambia nitawafungulia begi kila nguo mtakuwa mnaangalia. Hivi nyie kwanza kaniuliza kwamba usiku huu kwanza umetoka wapi? Aha. Usiku huu mimi nimetoka Dodoma, nimeshuka hapa na basi na nimeshuka hapa na gari. Mimi ni mchungaji, naelekea pale nyumbani kwa kanisa langu. Nilikuwa niko karibu na kanisa langu. Kanisa langu ni ile pale, ilikuwa hii mitaa hiyo. Kanisa langu liko hapo. Akasema akasema mchungaji. Akamwambia mwenzake, wewe hebu leta hiyo simu ya mchungaji, hebu mpe mchungaji hapo. Hebu leta simu ya mchungaji. Akaleta, hebu mpe mchungaji simu hiyo. Akasema sasa mchungaji, tunaomba samahani, tusamee mara, tusamee bure mchungaji, tusamee bure mchungaji. Nikamwambia muwe na amani, muwe na amani. Haleluya, haleluya. Huyo ni Bwana. Ndio maana ukitembea na madhabahu hakuna mtu mwenye kuzuru roho yako. Wakaanza kuomba msamaha pale na kupiga magoti, mchungaji tusamee, tusamee, pamoja na mapanga yao. Nikamwambia hamna shida, nyie muende kwa amani kabisa, mchungaji tusamee bure mchungaji. Wakaondoka na mimi nikaondoka kwenda kwangu. Naona ndio maana nataka nikwambie, ukiamini jina hili hakuna mtu mwenye kukuzuru. Wanadamu wote ni mali ya Bwana.
Amen.
Roho zile zote zilipigwa upofu papo kwa papo. Hebu twende jina ambayo nataka nikusaidie hapa tena, kuepukana na maneno machafu. Unaona, unapoepukana na maneno machafu na usipende kulani. Unajua kuna watu wengi wanaweza kuilani Israeli. Hata hilo taifa ukianza kulilani unapata makosa mbele za Mungu. Hilo taifa, hilo ni taifa la Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa nataka tuangalie haya maneno. Kuepukana na maneno machafu. Hebu twende tuangalie Kumbukumbu la Torati. No. Tuangalie Mwanzo 12 na mstari ule wa 3. Nataka tukimbie kidogo, sijajua muda wenu.
Mwanzo
12 Na mstari wa 3, hiyo inaweza kutusaidia tu na hapa kidogo hapo, nataka nikimbie kidogo. Hebu soma hapo Mwanzo 3 yani 12 na aya yake ya 3.
Maandiko yanasema hivi: nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Haya ni maneno, ni taifa la Israeli. Naambiwa ndugu zangu, labda niseme hata kama wewe mtu anapoweza kukusonda sonda kidole anatoa laana zake, hapo anakumbana na mkono wa Bwana. Hapa anaambiwa wana wa Israeli usipende kulani. Unaona? Anasema yule akulaanie mimi nita pamoja na yeye. Unaona? Kwa hiyo ndio maana nasema usilani lani, hata hilo taifa usililani. Hapa wanaambiwa mambo ya Israeli hapa, usilani. Anasema kwamba wala kubarikie na mimi nitawabariki, wala kulaanie utakumbana na balaa za Mungu. Usipende kulani watu wa Mungu. Kwa hiyo hata acha watu wakuseme vibaya, lakini wewe simama juu ya Mungu na usiwe mwepesi, usiwe na roho ya pipi. Roho ya pipi ni ile nyepesi kuchemka, kutoa maneno machafu. Epukana na hiyo. Epukana kulani. Uwe mdomo wako uwe mzito. Watu leo tumekuwa na maneno mengi. Tusiwe na maneno mengi ndugu zangu watumishi wa Mungu. Tuna safari ya kwenda mbinguni. Siku moja tutamuona Bwana. Hata wale wanatangulia wanalala katika Bwana, siku moja tutawaona. Tusipozimia kiroho. Hey, jamani. Kwa hiyo ndio maana usipende sana kutoa maneno yako. Lingine ili la tano linasema kwamba kusafisha ardhi iliyolaaniwa. Kusafisha ardhi iliyolaaniwa au majengo au mashirika. Unaweza kwenda kuingia kwenye mahali fulani. Unajua, ngoja nikwambie, usisafiri hivi unapoenda. Mfano, nitoe mfano hapa nchi yako ya Kenya. Unaweza kutoka hapa ukaenda labda Nairobi. Nairobi kuna mashetani ambayo yanaweza kumiliki juu ya anga hilo. Fika pale kwanza, soma kwanza, uone kwamba hapa hali hii imekaaje. Ndipo maana kwamba ndugu zangu wengine, unapoingia tu, unapokanyaga hiyo ardhi, tayari mnakutana na laana. Ndio maana wewe pale unajua ardhi iliyolaaniwa au majengo au kuna maofisi, lazima unapoingia wewe mtu wa Mungu lazima uvunje laana za pale, kwamba mimi nimekanyaga hapa kwa jina la Yesu. Kila roho lazima naishusha, naipiga kwa jina la Yesu, naangamiza madhabahu ya hapa. Ubaki wewe ukitembea huru katika mji huo. Usiende tu na nje, unaona mimi nimeokoka. Utapakawa. Pale inaweza kuwa pale pamesemwa maneno, unajua mnafahamu hata ardhi inaongea. Mnaelewa hilo? Hata ardhi inaongea. Unafika area hiyo, ujui limetawala pepo gani pale. Fika pale, angalia, soma kwanza msomo pale kwamba hapa inakaje, nitatembeaje. Lazima ufike pale. Ukiona hali hiyo, lazima uvunje madhabahu za pale ili wewe ukae salama. Nakwambia mtakutana usiku na mambo magumu. Ndio maana lazima hizi uepukane na laana hizi. Wewe nenda pale, soma. Mungu amekupa akili ya kusoma kwamba hapa pamekaa sio salama, hapa pamekaa usalama, lakini soma, tamka maneno. Maana sisi tumepewa maneno yetu na Mungu tumepewa funguo. Ndio maana nataka kusema ndugu zangu, funguo tulizopewa hakuna mtu wa kuja kujaribu kufungua. Usitishwe na mtu yoyote, wewe muogope Mungu. Ogopa sana hilo. Kwa hiyo ndio maana hapa, hii ndio maana inahitaji usome kwanza majira hayo. Hebu ngoja tuangalie neno hili, hebu soma Mithali 4 na mstari wa 23. Soma hapo.
24 na mstari wa 25. Nasema maneno hapo.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima.
Asante. Unaona, linda moyo wako kuliko vitu vingine. Unajua watu wengi wanalinda sana mwili kuliko moyo. Linda sana Mungu na ubize, hasa kukimbia hapa na pale. Wewe kama umeokoka, kama unampenda Mungu, tena unatembea kifua mbele, riziki zipo tu karibu karibu kwa watu wa Mungu. Mungu hawezi kukuacha wewe. Wewe muombe Mungu, mimi Mungu naenda 1 2 3, tuone kama Mungu atakuwa. Hawezi kukuacha. Ndio maana kwamba linda sana moyo, ulinde moyo wako, usiachilie moyo wako ovyo ovyo. Kuna watu wana maneno mengi, wamekosa utaratibu. Lazima uwe na utaratibu, Mkristo wa kweli. Ndugu zangu, tutafute Roho wa Bwana atuongoze.
Amen.
Tena tujazwe Roho, tuwe watu wa rohoni, sio mwilini mwilini. Tunatembea katika mwili, ndio. Unajua, unataka niseme?
Sema.
Unajua shetani, tuna vita na nani? Na shetani. Tuna vita na shetani. Shetani kama wewe sio mtu wa rohoni, lakini kama wewe ni mtu wa rohoni kabisa umesimama, shetani anakujaribu kiroho chako kupigana vita katika ulimwengu wa roho. Unajua shetani yeye ana makazi yake sehemu moja tu. Shetani ana makazi yake sehemu moja. Wewe umepewa makazi yako mara ngapi?
Mara mbili.
Shetani amepewa katika ulimwengu wa roho, mwili hana.
Yes.
Wewe una mwili na roho. Unaona, umepewa makazi yako mawili hapo, katika roho na katika mwili. Na ndio maana shetani akikujaribu katika roho ukamshinda, anatoka kule analeta vita katika mwili. Hata Yesu alijaribiwa hivyo. Shetani alipomshinda katika ulimwengu wa roho. Hivi Yesu alipokuwa ametoka mlimani kwenda kuomba, akafika mahali anaambiwaje na shetani? Ukiwa mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. Yesu alimjibu, anataka umrudishe kwenye ulimwengu wa roho. Akasema imeandikwa.
Hallelujah.
Mtu hawezi kuishi kwa mkate, bali katika neno la Mungu ndiyo mtu anaweza kuishi. Yaani anamrudisha kule. Yeye alikuwa amemleta hapa, alipoona kwamba Yesu ameumwa njaa, huyu nikienda hapa kumjaribu nini, akamuondoa pale, akampeleka tena kwenye kinara kirefu, akaambiwa wewe si mwana Mungu, hebu jitupe hapa, atakuagizia malaika. Naambiwa usimjaribu Bwana Mungu wako.
Oh,
Unaona? Maana alikuwa anamrudisha arudi kwenye, maana arudi kiroho kule kwenye kiroho.
yes.
Ndio maana shetani ukimshinda kiroho kabisa, akija hivi umemuona, anaondoka huko, anakuja kwenye makazi yako ya pili katika mwili. Na kwenye mwili wengi wamepatikana. Lazima sisi tujue vita vyetu. Tunapigana katika ulimwengu wa roho na katika mwili huku. Ukimshinda shetani huko katika ulimwengu wa roho, yeye anakuja huku kwenye mwili. Maana si unajua wewe una sehemu mbili za kuishi. Atakuletea fitina, atakuletea uongo uongo. Sasa na wewe sasa li mtu tu linapita. Hivi wewe au linakuja kukukanyaga makusudi, au linakuja kukutukana makusudi. Na wewe sasa presha zako unajuaje wewe? Unajua kwa sababu unajua mimi ninasali, ngoja basi nimvue kwanza Yesu tuonane na Shetani amekupata wewe. Kuna washirika wengi wanapatwa na mashetani kwa njia hiyo. Lakini kama wewe ni mshindaji huko, anakuja katika mwili, usikubali, mrudishe katika roho kule. Mapigano yetu yako katika roho. Mshinde huko na huku. Wengi shetani amewapata washirika. Maana ameshindwa kiroho, analetwa katika mwili. Ishara anakuja kusimama kwenye mwili huko. Lakini kama wewe ni wa rohoni, lazima ujue kwamba huyu ni shetani. Umgundue, unamrudisha. Yesu alipenda sana kumrudia shetani kule kwenye uwanja ule wa kupigana. Maana kuna uwanja maalum wa kiroho, wana wa Mungu kupigana kule. Lazima tumshinde shetani, sio kutushinda.
Hallelujah.
Unaona? Lazima sisi tutembee kifua mbele Bwana. Sisi tumepewa uwezo na Mungu. Unaweza kusimama mahali mpaka mashetani yakakupigia saluti.
Haleluya.
Haya. Ndugu zangu, tuache mambo mengine, watakatifu wa Mungu, tunaenda mbinguni. Tena ndugu zangu, mmepata mchungaji mwema kabisa. Huyu mama nimemjua siku nyingi, mchungaji huyu. Ni mama mmoja amejipanga vizuri. Mimi niwaambie kabisa, ndugu, kama mtakuwa ni watu wa kutapatapa, ndugu zangu, hiyo itakuwa ni shida. Ndio maana mmefunga siku 40 kama Yesu alivyokuwa amefanya. Angalia, sio kwamba umeshinda. Shetani anakuja tena kukutafuta leo na kesho. Kuna kijana mmoja kule Kahama aliomba, alienda mlimani akakaa mwezi mzima, na siku 40. Alipokuwa ameteremka mlimani, alitupa gharama yule kijana. Na ametoka kwa maombi, tukaanza tena kuja kuanza kumuombea, kukemea pepo, amepagawa na mapepo ya milimani. Tumetumia gharama sana. Ndio maana nataka tukae kwenye system ya kimungu, tuende na Bwana. Madhabahu yetu ndugu zangu ina uwezo, sio ya kubabaisha.
Amen.
Aya, wacha waleo watumishi wa mashetani wamesimama kutoka kusini, kaskazini, wanaleta wanataka wakupoteze. Unajua Yesu 1 2, una mikosi, una bahati mbaya. Wewe kama umeokoka, umesimama katika Bwana, mikosi itatoka wapi? Uwe mwaminifu mbele za Bwana, ukae kwenye neno. Ndio maana hapa nilikuwa naambiwa mkifanya neno langu na kusikiliza kwa bidii na kufanya sheria zangu, ndipo baraka za Bwana zinakuja. Baraka zilete. Mimi nakwambia hivi, baraka hata kama watu wengine wakatae, wewe kama ni wa Mungu zinakuja. Unajua watu wengi hata makanisani wanakuwa wana utaratibu, wanataka waondoke baraka zake, akaenda akatafutie sijui Kisii, sijui wapi huko mbali. Nasema kwanza nikatafuta, akisikia madini watu wanasema na mimi ngoja nikachimbe. Baraka za wana wa Mungu hazitafutwi hivyo, huwa zinatafutwa. Wewe kaa kwenye neno, kama umeokoka, baraka za Bwana tumeahidiwa zinakuja.
Amen.
Zinakuja hizo. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio maana kwamba linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Hata yani tunza. Hata ulimi wako tunza, mdomo wako tunza. Imeeleza hapo, ukiendelea kusoma mstari ile ya chini inaeleza juu ya kutunza. Tunza moyo wako, hapo ndiko unakotoka chemchemi za uzima. Unajua watu wengine midomo yao wanaachilia, wanaongea maneno ambaye hayana faida mbele za Mungu. Ndugu zangu, maombi mliofanya ya maana na Mungu anasikia, lakini fanyeni kusikiliza Mungu anavyosema. Hayo tu mnajenga madhabahu ambaye kwamba nakwambia hivi, hata kama ingekuwa watu kijiji kile ni wachawi, wewe ni wa mbele, hakuna mtu mwenye kukuweza. Hata kama angekuja nani, wewe ni mheshimiwa. Mimi nikwambia kabisa, wewe ni mheshimiwa. Tunza hiyo madhabahu uliyopewa na Bwana. Basi ukitunza hiyo kijana, ukitunza hiyo mama, nakwambia ubinti wako ni mzuri.